Wasanii watasafiri vizuri, wasanii watalala sehemu nzuri more than Wasafi Festival zilizopita. Mimi najua budget ambayo imepangwa ya Wasafi Festival this time around ni kubwa mara nne ya ile ambayo za Wasafi zilizotanguliwa. So I'm so happy kuwa mmoja kati ya wasanii ambao wataperform Wasafi Festival zote. Diamond amemwachi mtoto wake.
Hata siku moja.
Yeah.
Kuna watu wanajiuliza jana walikuona kwa Nandy na leo wamekuona huku kwa Nandy pia utaperform?
Diamond Platnumz hana tatizo lolote na Nandy, hana tatizo lolote na shughuli anayoifanya Nandy. Cha msingi ni kwamba yes, cha msingi ni matamasha, yeah.
Kwanza hana roho mbaya, yani ukimjua hivi live hana roho mbaya kabisa.
Yeah.
He's very supportive.
Yes. Cha msingi ni matamasha mawili tofauti, siku muda ambao yatakuwa mawili yote yanafanyika siku moja. Hapo lazima kila mtu achague sehemu ambayo anakwenda, lakini akiwa sehemu tofauti, siku tofauti, tutaenda kwa Nandy kumsupport.
Oh yeah.
Yeah.
Okay, Bilevo, hizi show za Kiafrika Tanzania, kuna vitu inasemekana tuna miss sana zile shows ambazo zinafanyika nje. Mara nyingi inaonyesha kama nje wabunifu sana kuliko na show za kwetu. Pengine Wasafi Festival labda kwenye stage ina utofauti gani kuonesha hiyo?
No. Show zinazofanyika nje na za kwetu hapa, utofauti wake unaanzia kwenye gharama ya msanii kuandaa show yake, namna ambavyo ataingia na vitu kama hivyo. Show za nje zina gharama kubwa. So sisi tuna play part kwa kiasi chetu. Kwa kiasi chetu tunafanya bora kuliko East Africa, kuliko Africa. Kaangalie matamasha ya South Africa na matamasha yetu sisi, utaona kuna utofauti mkubwa. Hapa kwetu tumeshaona kuna mtu anaingia na makontena na yapanga na kila kitu. So sisi tumeshaenda mbali sana. Tutafika kule, lakini ni gharama, ni ghali. Ni pani na naachia ngoma yangu mpya soon inaitwa Homeboy. Mimi na Rayvanny tuna nyimbo karibia tatu ambazo ziko ndani. Ameshakubali kuachia moja kati ya zile ngoma tatu.
Sasa Juma Nature sasa hivi mitandao yake atakuwa anaishikilia mwenyewe kusudi tuepushe yale mambo ya
Wala hamna shida yoyote. Juma Kasim Kiroboto ni kaka yetu na tunamheshimu kama brother. That's enough.
Baadhi ya watu Baba Levo wanatafsiri kama kumsaidia Anjella kwa Wasafi ni kama dongo fulani kwa Harmonize.
Kwa tungemwacha afe na njaa, ndo lengo. Kwamba tuogope kutupa dongo, tumwache awe mwehu, afe na njaa, asipate riziki zake, na wakati ni msanii anaimba vizuri. Hawezi kuacha, lazima tumsaidie. Na sio kumsaidia, tunafanya naye kazi. Anafanya kazi nzuri, tunasupport kazi zake. Hawezi kumwacha mtu eti kwa sababu tukimsaidia itamletea kelele kwa mtu mwingine. Afe na njaa, binti yule anaimba vizuri. Mtu mwenyewe ana matatizo, ni mlemavu. Tuna support yule, anasapotiwa na Mungu, hata Mungu ndo kamsogeza hapo. Vinginevyo angekaa mbali sana na sisi. So nimemwambia Diamond, weka hela zote kwa Anjella, ila usimsaini Wasafi.
Kwa nini?
Nimemkataza asimsaini Wasafi kwa sababu najua Wasafi, boss lady ni mama yangu Zuchu Zuhura, so hatutaki muingiliano kwa kweli. Hela achukue, amwachie tu riziki zake Anjella zote anazopata asigawane na Diamond.
Sasa si ni biashara
Zote achukue yeye moja kwa moja, lakini amsaidie kama msanii wa Wasafi, lakini asimsaini.
na amekubali na hilo.
Aishakubali, na ndio maana umeona Anjella yupo Wasafi Festival. Angekataa angemuita wa nini?
Akiperform zile ngoma zake zitoka nazo Konde Gang kuna.
Ataimba zote za Konde Gang, na hata kama kuna sauti ya Harmonize anaruhusiwa kuitumia, si nyimbo yake.
Timu yoyote inayocheza kwenye EPL ukaweka dau la shilingi 2,000, basi moja kwa moja umeingia kwenye draw ambayo tumemlazimisha tajiri na yeye akakubali kuweka gari. Kwa hiyo kuna mteja mmoja wa Wasafi Bet kwenye draw kubwa ataondoka na gari mpya kutoka Wasafi Bet. Tulipomaliza hilo, tukaenda tena kuongea na tajiri, tukamwambia gari pekee haitoshi. Kuna mtu anaweza kaa na gari hana hela ya mafuta. Kupitia Wasafi Bet, kama utabeti mkeka wako na ukaweka dau kuanzia 2,000 na kuendelea, ukachanganya timu kutoka kwenye ligi ya EPL, basi umeingia moja kwa moja kwenye draw ya kushinda milioni 20 kupitia Wasafi Bet. Tukarudi tena kwa tajiri tukasema, kiongozi, ukishatoa gari na milioni 20, vipi kuhusu sisi ambao wa dogo dogo? Kiongozi akakubali kwamba kila siku, kila wiki, kila mwezi zimwagike laki laki za kutosha, elfu kumi kumi za kutosha, elfu mbili mbili za kutosha. Ni wewe tu unachotakiwa kukifanya, kila mkeka wako hakikisha umeubeti na Wasafi Bet. Lakini cha pili, umechanganya timu kutoka katika ligi ya Uingereza EPL. Lakini cha tatu, umeubeti huo mkeka kwa kuweka dau kuanzia 2,000 na kuendelea. Lakini kila mkoa tunapokwenda, Bosi wangu yuko hapa Alex, ndugu yangu nakuheshimu sana. Kila mkoa tunapokwenda tuna kitu kinaitwa bingwa la mtaa. Sisi Wasafi Bet tuko pale kwa ajili ya kuhakikisha tunaungana na chama na serikali pamoja na Wasafi FM, Wasafi TV kuhakikisha kila mkoa tunaacha fungu la kutosha la vijana, aidha wa bodaboda, bajaji, watu wanaohangaika mtaani wagawane milioni 20, milioni 10, milioni 5, watu wagawane ili riziki yetu tulioipata tuwagawie na Watanzania pia. Na kushauri Mtanzania, ni hasara kubeti katika kampuni nyingine tofauti na Wasafi Bet, kwa sababu moja ni sisi Wasafi Bet ambao ndio ukibeti timu tano zikawini timu nne, tuna kitu kinaitwa cash out, kwamba bwana unasubiria hiyo timu ya tano au hizi nne zinatosha uchukue hicho ulichopewa. Na cash out yetu haina mambambo. Kampuni zingine tunajua zimeweka cash out, ukibonyeza ikubali, lakini sisi ukibonyeza nakubali hapo hapo. Nakubali kiongozi wangu Alex, tuko sawa sawa. Kingine, kupitia Wasafi Bet mkwanja kila bet, tunawahakikishia Watanzania kwamba ukicash out ni haraka iwezekanavyo, lakini ukiwithdraw hapo kuna tatizo lingine. Diamond, najua wewe ubeti, sisi tuna ubeti tunajua. Wewe haubeti. Wewe hamna. Wewe unatuchezesha sisi.
Unapobeti si unabeti na mimi. Ndio maana yake nabeti.
Kwa hiyo juzi nilipopata ile 10 nimechukua kwenye mfuko wako. Ah, baba sitaki. Hiyo sitaki. Nataka niwaambie Watanzania, kumekuwa na tatizo kubwa sana la kampuni za kubeti. Umepata hela, unataka ku withdraw sasa ziingie kwenye simu yako. Una withdraw leo, hela zinachukua masaa 24 kuingia kwenye simu. Kwa nini? Na Diamond kwake tunapajua ni kugonga mlango kiongozi. Hii hapa withdraw unaiona uioni? Naomba hizi hela zangu. Na ndio maana nawaambia Watanzania tubeti na Wasafi Bet, kwa sababu kwa Diamond tunapajua mwenye kampuni. Unabeti na kampuni ambayo mwenye nayo yuko Uingereza, utamfuataje? Mtabishanaje? All in all, niko na kiongozi wangu mkurugenzi, mimi nashukuru sana. Tunafanya kazi nzuri sana, na mimi kama balozi wa Wasafi Bet, mkwanja kila bet, nawaambia Watanzania kubeti ni maisha. Leo hii Diamond nikimwomba milioni 10 kikawaida hanipi, lakini naenda kumuombea kule kwenye mikeka, anaitoa mwenyewe bila kujua kwamba nimemlipa mtoto wangu milioni 10, nanunua simenti na nondo zinaenda site. Nashukuru sana kiongozi. Baba, waambie machache ambayo uko nayo pia.
Asante sana Baba Levo. Huyu ni one of the best ambassador we have katika Wasafi Bet. Nakushukuru sana mkurugenzi Nasib kwa support ambayo unaendelea kutupatia. Mimi kama GM wa Wasafi Bet ningependa tu kuambia maneno machache sana kwamba kuna maombi ambayo.